Bwana Yesu asifiwe. Nitaomba kabla ya kuendelea. Ninakushukuru Mungu uliyeketi mahali pa juu patakatifu pa kiti chako cha enzi. Baba, ninasema asante kwa ajili ya asubuhi njema ya leo Bwana, ambao umetupa kibali kuwepo katika hema yako Bwana, na kulishia sifa na shukrani. Baba, asante Mungu mtakatifu. Angalia Bwana, tunapoenda kujifunza neno fupi kwa ajili ya kuingia katika cha kushuhudia wewe Bwana. Mungu, ninajikabidhi mikononi mwako. Ninaomba unitumie kadri unavyohitaji kunitumia. Mungu, ninaomba Roho Mtakatifu aseme na watu hao Bwana. Ninaomba Roho Mtakatifu aseme na roho zetu Bwana. Tumia kinywa chetu Bwana kuongea na watoto wako Bwana. Tumia kinywa changu Bwana kuzungumza mbele za madhabahu yako Bwana. Mungu, ninaomba wewe ukapate kuinuliwa, mimi nikapate kushuka zaidi. Mungu, ninaomba utukufu wako ukapate kuonekana. Asante Baba Mungu, ninakushukuru kwa haya machache nikijua Mungu utakwenda kufanya. Ni katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutakwenda kujifunza kwa ufupi tu somo letu la shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Imekuwa ni desturi yetu, Jumamosi ni siku ya kumshukuru Mungu. Tumekuwa tukihudhuria katika ibada kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa tukijifunza masomo mbalimbali, na tumekuwa na somo linalohusu kutumika katika nyumba ya mtumishi katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo tutaenda kuangalia tu kwa ufupi shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Tumejifunza sana kwa habari ya shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Imekuwa ni neno famous sana masikioni mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata leo tunaenda kuendelea vile vile. Unaweza kusema ni lile lile, lakini Mungu anaweza akakusikitisha kwa njia nyingine tena. Bwana Yesu asifiwe. Maana anasema neno la Mungu ni jipya kila siku, wala neno la Mungu halihitaji kuzoeleka. Bwana Yesu asifiwe. Anasema shukrani ni hisia ya kuthamini. Bwana Yesu asifiwe. Pale unapothamini kitu lazima utashukuru. Bwana Yesu asifiwe. Pale mtu anapokupatia kitu lazima utasema asante. Asante ni mojawapo, yani ni neno la kushukuru kwa sababu kile kitu umekithamini. Mwingine anaweza kumpa kitu akasema mbona hata hujaniambia asante, hujakipenda. Ina maana yule mtu labda kile kitu yani hajaona value ya kile kitu, hajaona umuhimu wa kile kitu. Kwanza sasa hata nifanyeje? Lakini kama umethamini kile kitu ulichopewa lazima utasema asante. Bwana Yesu asifiwe. Nasi kama watu tuliookoka inabidi tumshukuru Mungu. Unaweza ukasema sijaona, nimeomba kwa muda mrefu, labda nilikuwa na hitaji langu lakini sijapata. Hata ile neema tu ya wokovu inatakiwa umwambie Mungu asante. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndio kitu cha thamani sana ambacho Mungu ametupatia. Bwana Yesu asifiwe. Yeye Mungu alimtoa mwanawe wa pekee kwa ajili yetu sisi. Why? Yaani jifikirie wewe pale tu unapoungua na moto tu, labda unapika ukaungua, au hata unapojichoma na mwiba, yale maumivu unayoyapata. Lakini Mungu mwenyewe alimtoa mwanawe wa pekee kwa ajili ya uhai wetu sisi. Yaani ni upendo wa hali ya juu sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu kimoja ambacho tumekuwa tukijifunza kwamba shukrani inaendana vile vile na upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama kitu umekipenda au kitu unakithamini, utashukuru, vile vile utatoa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunakuwa na ibada ya shukrani, wanasema sadaka ya shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunaambatana, yani ni kitu kinachoambatana. Huwezi kumpa mtu kitu kama umpendi. Bwana Yesu asifiwe. Ni ngumu sana. Hata kama utampa kitu mtu bao umpendi, hutampa mtu kile kitu chenye thamani. Labda unaweza ukaokota makapi makapi ukasema hebu na wewe chukua tena, hutampa ile kosa nyingine. Labda utampa mtu kwa haga au yani utamkumbatia, utamwambia hivi, hii hapa zawadi yako, labda nimekuletea kile kitu. Utasema nimeokota okota kuna vitu fulani labda vitakufaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mule ndani ile kitu inakuwa haina upendo ndani yake. Sasa lakini kunakuta mtu mwingine ni mtu mwenye moyo wa shukrani, hata kuambia tu asante, ubarikiwe, nashukuru sana, nashukuru sana hata kwa hiki kichache. Unajisikiaje? Umempa mtu kama yani ili mradi umempa, lakini bado ndani yake ana moyo wa shukrani. Kama ni mtu ambaye unaloa Mungu au achilia, hata kama mtu yuko kweli nimetenda vibaya, unaweza tena ukarudi siku nyingine na ukaapologize, sema jamani, naomba unisamee, nilitoa hivi na hivi, sikuwa na maana hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama watu tuliomjua Mungu tunatakiwa tuwe na moyo wa shukrani. Umepata hujapata, mshukuru Mungu. Uthamani wako Mungu aliyeuona mbele zake ni mkuu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Akamtoa mwanae kwa ajili ya uhai wako ni kitu yani ni zaidi ya mamilioni unayoyafikiria. Bwana Yesu asifiwe. Ni zaidi ya ubilionea unaofikiria. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo la thamani sana kwetu sisi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia kusoma katika kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 12. Mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Bwana Yesu asifiwe. Tukimshukuru Baba aliyetustahilisha. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana haikuwa haki yetu, lakini akatuthamini, akatupa yani ule wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo jema kuliko vitu vingine vyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inatakiwa tuumbiwe ndani yetu moyo wa shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ndani yako ulikuwa hujui kushukuru, liwe hitaji mojawapo la kumwambia Mungu, nifundishe jinsi ya kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Mungu, nifundishe jinsi ya kushukuru. Umekuwa tukisema labda shukrani, yani ina kama mchungaji alivyosema kama siku mbili imepita, sema yani ina cement ule yale maombi yako au ile hitaji lako, yani ile kitu chako unachokihitaji inakifanya na kivuta zaidi. Lakini neno shukrani kama halipo ndani yako, mwambie Mungu, naomba unifundishe kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Iwe ni nyumbani, yani usiseme tu kanisani labda nimshukuru Mungu, labda kupita hapa mbele kumshukuru Mungu, labda kushuhudia. Hapana, yani wewe moyo wa shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Sikuwa najua, yani nilikuwa najua kwamba ukianza kuomba utamshukuru, utaomba, utasifu, utafanyaje, baadaye utamshukuru Mungu. Lakini hichi kitu ambacho kimefanyika kwa ajili ya kutenga siku moja ya kumshukuru Mungu ni kitu, yani ni kitu cha thamani sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nimeokoka, nilivyokuwa advance, nilikuwa sikuwa ni si unajua zamani kulikuwa kuna mafundisho kivile, sikuwa naelewa. Nakumbuka kulikuwa nilipokuwa naabudu, kulikuwa kuna siku moja ya kumshukuru Mungu. Yaani mnaingia kanisani ni kushuhudia. Sasa atusifu, atufanyeje? Yaani ni kumshukuru Mungu. Sasa ile ilikuwa ni extra, yani mnamshukuru Mungu kama siku ya vijana mnakuwa na ni vijana au mnakuwa na gathering, mtakula pale, mtafurahi, mtamani, mnakuwa ile na breakfast, yani ile full breakfast, mnamaliza mnaondoka. Mmemshukuru Mungu. Nikawa naona ni kitu cha ajabu, lakini sasa nimeelewa nini maana ya kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unajua vitu vingine unaweza kuwa unajifunza, lakini ukiona kwa macho yako ya nyama, ukiona thamani ya kumshukuru Mungu huwezi kuacha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ukiwa unasema Jumatatu kuna mafundisho hivi hivi na hivi, lakini Jumamosi ni siku ya kumshukuru Mungu. Sijui niende, sijui nisiende. Nayo ni ibada mojawapo tena yenye uthamani zaidi, kwa sababu unamrudishia Mungu, unamwambia Mungu asante. Asante kwa uhai, asante kwa uzima, asante kwa vitu ulivyonipatia, asante kwa kila kitu. Tumeomba kwa ajili ya utumishi. Tunaamini Mungu umeuisha upya nafsi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu katika kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema shukrani huleta majibu ya maombi ya muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Tulisikia ushuhuda wa kaka nani, ule mkurugenzi wa vijana alivyokuwa akishuhudia jinsi alivyokuwa akiomba maombi, mzee Fungo akiomba maombi ya kumshukuru Mungu na Mungu jinsi alivyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yani shukrani inaleta majibu yale hata ambayo yalikuwa yani unaona hayawezi kuonekana, yanaweza kufanyika kwa kumshukuru Mungu. Ufungua vifungo mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Hii tunaweza tukaona katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 20, zile habari za wale watu wa Moabu walivyokuwa katika vita, yani walivyokuwa wakipigwa, wakaenda sasa mfalme akaitisha kwamba sasa hivi inabidi tuingie katika maombi kumuomba Mungu. Lakini walivyo katika maombi wakashuhudiwa na Roho Mtakatifu akajalia, wakaanza kumshukuru Mungu, wakaanza kuimba sifa wakimsifu Mungu na kumshukuru Mungu. Lakini jambo lililofanyika pale, wale mateka yote yakachukuliwa, yani wakaweza kushinda kwa sababu ya kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi shukrani huambatana na sifa. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kushukuru kama kile kitu hujakisifia, yani unakisifia. Mara nyingi ndio maana ukuta ibada zetu za shukrani zinaambatana na sifa. Kwa nini tunaingia katika sifa? Unapoingia katika sifa, uwepo wa Mungu unashuka zaidi. Kwa hiyo hata ukiwa katika maombi yako, ukianza kwa sifa na ukaingia katika kumshukuru Mungu, utaona jinsi ilivyokuwa ya tofauti zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Unaweza ukaona hata katika Paulo na Sila walivyokuwa gerezani, walipoanza kumsifu Mungu, akamshukuru Mungu, mambo yalivyokuwa yanazidi kufunguka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neno shukrani ni neno fupi lakini lina nguvu zaidi. Kwa hiyo usilichukulie katika hali ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Uleta bubujiko na furaha ya amani. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu kama amani yako haipo ndani, yani hauna amani, anza kumshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Hata usiseme sema na kushukuru Mungu hata hivi nilivyo, na kushukuru hata kama umejeruhiwa, na kushukuru hata kwa ile ninayonipitia. Najua Mungu wewe unaweza. Utasikia yani bubujiko la ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Utasikia amani ikianza kushuka ndani yako. Ukianza kumshukuru Mungu, yani mshukuru Mungu kwa hisia. Yani kama ukiwa katika mshukuru Mungu, ukisema Mungu ninakushukuru, Mungu ninakushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Usinyamaze, yani utasikia amani inavyokuja. Ukiwa katika wakati mgumu, jifunze kumshukuru Mungu. Usiingie, kwa sababu ninasema kwa nini, utaanza kuingia katika maombi, saa nyingine utaanza kulaumu, utaanza kunungunika, unaweza kushtukia ghafla umepotea, unaanza kuletewa picha. Lakini ukiingia katika shukrani, it means utayaona makuu ya Mungu yalivyo ya ajabu mbele zako. Kwa hiyo utauvuta uwepo wa Mungu, utasikia utulivu wa Roho Mtakatifu, utasikia Roho wa Mungu anakusemesha hata vitu vingine. Masikio yako ya ndani yataanza kusikia vitu vingine ambavyo Mungu anahitaji ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile hata katika shukrani kuna majibu fulani, yani internal, yani kuna vile vitu ambavyo ulikuwa hata huwezi kuvifikiria, lakini Mungu anaweza kusemesha katika hali ya shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuwe watu wa kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusinyamaze kusema matendo ya makuu ya Mungu anayatenda kwetu. Tusinyamaze kuyashuhudia mambo Mungu anayafanya katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile tunavyomshukuru Mungu, hata achilie ile binafsi unavyomshukuru Mungu. Unaposimama katika madhabahu ya Mungu ukasema ninakushukuru Mungu, ninashukuru Mungu, yani tukasema unashuhudia yale matendo ya makuu, inakuwa ni somo hata kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anakuwa amepitia katika wakati mgumu, lakini unaposema sema he, kumbe na hili nalo linawezekana. Mimi nilikuwa na dharau, labda nina dharau hiki na hiki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaposhuhudia, unapoyasema, mwingine nimekuwa somo. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona wenyewe kwamba wapo watu wengine walikuwa hawawezi hata kusimama kusema namshukuru Mungu kwa jinsi hii na hii. Lakini kutokana na watu wengine kuja, anasema nimefunguliwa na mimi leo ninaweza kushuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahuni hapa na hapo panaogopesha. Mwingine anasema naogopa kwenda kusimama madhabahu. Hivi naweza kwenda nikasema. Mwingine aliniambia akasema dalili yani natamani lakini ninaogopa kwenda pale madhabahuni kushuhudia. Mungu amenifanyia vitu vingi, lakini nikasema jifunze kwenda kumshuhudia Mungu. Mungu ataenda kufungua. Akasema nitajaribu. Nikasema muombe Mungu akutie nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yani ni sehemu ambayo yani mtu mwingine anaogopa, lakini kumbuka unapoyasema. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa sababu amenifanyia hiki na hiki. Huwezi jua mwingine amekuja hapa amefungwa kwa kiasi kikubwa sana. Yaani amefungwa mpaka anasema nitawezaje kumove sehemu hii. Lakini unaposema kumbe unafungua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kile kitu ambacho Mungu amekutendea usinyamaze kukisema mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kuna hasara za kutomshukuru Mungu. Yaani kuna hasara za kutomshukuru Mungu au kutokuwa na moyo wa shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaona katika kitabu cha Warumi 1:21. Bwana Yesu asifiwe. Unapoacha kumshukuru Mungu napo kunakuwa kuna hasara zake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo unaitakiwa kuvipata na saa nyingine vinaweza vikaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Warumi 1:21 anasema kwamba kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nasi tusiwe watu wa kutomshukuru Mungu, tuwe na shukrani ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba kutokuwa na moyo wa shukrani hupeperusha baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo vinatakiwa vifanyike kwako, lakini kwa sababu unakuwa hauna moyo wa shukrani, hata kile saa nyingine Mungu amekupa unashtukia akikai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu amekupatia lakini hauna shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Kwani haujawahi kuona mzazi amempatia mtoto kitu afu anamwambia hata hujashukuru, hebu nirudishie hicho kitu changu? Bwana Yesu asifiwe. Labda amempatia tu pipi.
Nirudishie, nirudishie, kwa sababu hajaona huyo mtoto kama ana moyo wa shukrani. Kwa na sisi tusipokuwa watu wa shukrani, kuna vile vitu ambavyo Mungu ametupatia, unashtukia vimeondoka. Unaanza kulalamika, hivi nilikuwa na pesa hapa hata 50,000, mbona siioni tena, imeenda wapi? Hukuwa na moyo wa shukrani mbele za Bwana. Kwa hiyo Mungu ameiondoa zile baraka zako zimeondoka kwa sababu shukrani haipo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia katika mstari hiyo Warumi 1:20 anasema kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa ya mioyo yao waufuatao uchafu, hata wakavunjika, hata wakavunjiana heshima na miili yao. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba yani kwa sababu shukrani ya Mungu haipo, kuna vitu vingine, kuna roho nyingine zinaweza zikakuvaa kwa sababu yani ushukrani haipo. Kwa hiyo kuna vitu vingine unapokea hata uweze kushukuru. Kwa hiyo kuna vitu hata vingine unapokea ambavyo ndani yake havina utukufu wa Mungu, vinakusababisha unapata roho nyingine ambazo si roho za kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Roho mbaya zinaweza zikakupata kutokana na kutokuwa na moyo, kwa sababu unapokuwa unapata vitu lakini unakuwa ni mtu wa manunguniko, manunguniko. Unaweza ukashtukia umevaa hata roho za uzushi, roho za uongo. Hivi umeona hicho kitu alichonipatia huyo mtu? Yaani unashtukia umeingia katika hali ya masengenyo kwa kumsengenya mtu, kwa sababu ndani yako huna moyo wa shukrani, wala uvalo vile vitu ambavyo unapatiwa na mtu. Vile vile hata vile unavyoingia unaweza kusema Mungu wewe, Mungu mimi, Mungu mimi, kwa sababu ndani yako huna moyo wa shukrani. Hata uthamini ule uhai ulionao, unaanza kublame, mbona Mungu mimi hujanipa hiki? Nimekuomba muda mrefu hiki, mbona sijapata? Kwa hiyo kwa sababu Mungu anakuona hivi, huyu mtu hata athamini neema tu niliyompa ya pumzi alionayo. Kwa hiyo unashtukia uwepo wa Mungu haupo mbele yako, ukaribu wako na Mungu haupo, kwa sababu ukikosa moyo wa shukrani unavalishwa moyo, yani roho ya manunguniko ndio inakuwa ndani yako. Sasa unaponungunika unafikiria Roho Mtakatifu atakaa katika hali ya manunguniko na malaumu, hata kuwepo. Kwa hiyo utabaki kopo tu, utajiendesha wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kutokuwa na moyo wa shukrani ndani yetu inatuvisha roho nyingine ambazo zinakuza zinasababisha machafuko zaidi, na zinasababisha uwepo wa Mungu unaondoka, na zinasababisha roho nyingine chafu zinatuvaa, kwa sababu nguvu ya Mungu na uwepo wa Mungu haupo, kwa sababu Roho Mtakatifu yeye ndio mlinzi wetu, yeye ndio msaidizi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumuombe Mungu sana atujalie tuwe na mioyo ya shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Tusiache kumshukuru Mungu, tusiache kuwashukuru hata wale wanaotupatia kitu. Bwana Yesu asifiwe. Shukrani huambatana na sadaka, shukrani huambatana na zawadi. Tujitahidi yani kushukuru. Shukuru hata kwa kusema, unasema kama unaweza toa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninakushukuru dada yangu kwa upendo wako, hata kama ni kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama yani mimi waga nasema yani chochote mtu atakachonipatia nitakivalue. Mwingine anaweza akasema hiki cha yani mimi bora nipewe hela. Mimi nasema kuna gift nyingine mtu anaweza kukupatia kwa sababu hata hii mimi hata ukiniletea hata piece, yani kile kipande tu hata cha ua kwangu yani ni cha thamani zaidi, yani nitakivaa nitasema huyu mtu ameniheshimisha. Sijui kwa sababu ninajua uthamani hata wa lile ua mtu akiniambia, yani mimi ukiniona nimekupatia ua, yani ni kitu ambacho nimekivalo kiasi kwamba nasema wewe ni wa thamani kwangu, kwa sababu nimekuona yani kama vile unachanua na unastawi zaidi kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe wepesi wa kumshukuru Mungu, tuwe wepesi wa kuwashukuru hata wenzetu, tusiwe watu wa kunungunika. Tuyaseme matendo makuu ya Mungu anayoyafanya, tusinyamaze, tumshuhudie Mungu mbele ya madhabahu, hata mbele ya wengine. Tunapotoka kwenda kuzitangaza habari za Bwana, tuwashuhudie hata mambo mengine Mungu aliyokufanyia. Usifiche, mwambie hata mimi nilikuwa hivi, lakini Mungu kanifanyia hiki na hiki na hiki. Kitamvuta. Kwa hiyo tunaona hata watu wa nje shuhuda zetu zitawavuta wamjue Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa hilo. Ujumbe wangu umeishia hapo.
Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu. Mungu akubariki mama kwa kutupeleka na kutufundisha ule uthamani wa kumshukuru Mungu. Mungu akubariki wewe pia ambaye umefika katika ibada ya siku hii ya leo. Ibada ya siku ya Jumamosi tuliitenga maalum kwa ajili ya kumwambia Mungu asante. Basi ni wakati mzuri sasa wa kumwambia Mungu asante kwa kushuhudia kile ambacho Mungu amekutendea. Unajua Mungu anatendea mambo mengi sana kama ambavyo tumejifunza siku ya leo. Lakini unaposhuhudia maana yake unathamini kile ambacho Mungu amekutendea. Unathamini.
Mungu ametuponya katika magonjwa, Mungu ametuvusha katika kipindi kigumu. Wengine mnasoma, Mungu anawavusha katika mitihani migumu, mkiwa chuoni, mkiwa wapi. Wengine tupo katika ndoa, Mungu anatuvusha katika maeneo mbalimbali. Wengine katika biashara, Mungu anatusaidia katika maeneo mbalimbali. Basi tunaposhukuru, tunaposhuhudia, maana yake tunadhihirisha tukimwambia Mungu asante kwa kile ambacho Mungu amekifanya. Basi natoa nafasi kama uko mahali pale, karibu katika madhabahu ya Bwana, ni kumwambia tu Mungu asante. Asante tu, njoo katika madhabahu ya Bwana. Ni wakati wa kumwambia Mungu asante kwa kushuhudia sasa. Karibu. Karibu wewe ambaye Mungu amekupa nafasi. Tuna nafasi nzuri ya kwenda mbele za Mungu siku ya leo. Ni kumwambia Mungu wetu asante, asante, asante. Mwambie Mungu wetu asante. Basi wapewe microphone ndugu zetu ili waweze kushuhudia kile ambacho Mungu amewatendea, kile ambacho Mungu amewatendea. Asante sana, asante sana. Basi naomba asije mtu mwingine tena baada ya hawa. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Basi na mimi nimesimama hapa ili nimshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo amenitendea. Ilikuwa tarehe 13 ya mwezi huu wa 8, usiku wa saa 5 hivi, tulikuwa na jambo fulani la kifamilia pale njia panda ya Tosa. Sasa tulipomaliza tukaona sisi hatuwezi kubaki kule, wengi wetu walibaki, sisi tukasema tunarudi kwa sababu kesho tunatakiwa tuwe ibadani. Kwa hiyo tukatoka pale tukiwa mimi, kakaangu na mtoto huyo kakaangu. Huyo mtoto wa kakaangu ndio alikuwa anaendesha pikipiki. Akawa ametupakia wote. Tumefika Kihesa hapo, tunaelekea sasa nyumbani. Kukawa kuna mbele yetu kuna gari. Alafu yule mwenye gari sijui kilitokea nini, akahama kutoka upande wa ng'ambo ya barabara kuja upande wa pili wa barabara. Na sisi tuko tuna yule kijana alikuwa anaendesha pikipiki kwa mwendo kasi kidogo na ile gari inakuja mwendo kasi kidogo. Kwa hiyo likaja moja kwa moja mpaka upande wa kwetu. Yani tulipishana yani kama nukta hivi. Ilikuwa tugongwe na ilikuwa inawezekana wote tufie pale. Na nilimshukuru Mungu kwamba Mungu ametutetea kwa namna ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa siku ile labda ndo maisha yetu yameishia pale, lakini Mungu alituponya kwa namna ya ajabu sana. Hata watu maboda walikuwepo pale wakabaki wamesimama wanapiga kelele wakijua tumesha bebwa na gari, lakini Mungu mwaminifu alituvusha. Mungu abariki.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Na mengi ya kumshukuru Mungu, lakini nitataja mambo mawili. Jambo la kwanza, mwishoni mwa wiki hii nilikuwa na mtoto wa mama yangu mkubwa, alikuwa mke wake anatakiwa kujifungua, akawa amefika pale pale Ipamba, yeye anaishi Kalenga. Sasa amefika pale akiwa bado anajisikia uchungu, bado anaumwa sana. Wakakaa wakasubiri, wanaona bado, wakakaa wakasubiri, wakaona bado. Sasa mama ndio kama mama aliyeachiwa kwa sababu mama yao alishafariki, kwa hiyo ina maana ndio anakuwa nafasi ya yule ya mama. Akawa anaomba Mungu, kuna harusi ya mtoto wa mjomba wetu kesho, leo ambao ni siku ya leo, na yule binti inabidi ajifungue ili yeye aende kule kwenye ile harusi, na kote anatakiwa kuwepo. Basi mama akasema, Mungu naomba unisaidie ili huyu binti ajifungue salama leo, ili mimi kesho niende, kwa sababu hawezi kwenda huko huko nyumbani, ataenda kusema ripoti gani kwamba umeacha mgonjwa umekuja kwenye sherehe, kwenye harusi. Basi alivyoomba, kesho yake akapigiwa tu simu kwamba yule mtu amejifungua salama kabisa, na akaenda akamsindikiza nyumbani akarudi, na jana amesafiri ameenda pia kwenye harusi. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya uzima huo. Lakini pia kitu kingine, napenda kumshukuru Mungu kwa kibali ambacho anaachilia kwenye kazi ambayo naifanya. Kiukweli nimemwona Mungu. Mimi niliwahi kuweka kipaumbele changu wakati nikiwa nataka kazi ninayotaka kuifanya. Nikasema Mungu, hata kama kazi nitakayokuwa nafanya, hata kama sio ya ile kitu ambacho nimesomea, lakini nataka kazi ambayo itanipa muda ambao nitakuwa napata muda wa kwenda kanisani. Yaani hamna kazi nilikuwa naichukia kama ya kufanya kazi siku ya Jumapili. Na nilivyoomba tu hivyo, Ukweli sio kwamba fursa hazikutokea, fursa zilitokea, lakini ni zile ambazo unakuta mpaka saa 10 umetingwa, mpaka Jumapili saa nyingine unatakiwa uwepo kwenye kazi. Nikasema Mungu, kama sio yenyewe ikate huko kwa juu kwa juu hata isinifikie. Na kweli ilikuwa hivyo. Ndio maana ilipo baadaye Mungu akaachilia kazi ambayo naweza kutoka, nikaja kanisani, nikafanya kazi ya Mungu, nikafanya na kazi yangu binafsi, nikafanya na shughuli zangu binafsi. Kwa hilo kwa kweli nimeona nije nimshukuru Mungu sababu niliweka kipaumbele hicho na Mungu amejibu.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi hapa nimesimama mbeleni, namshukuru Mungu kwa nafasi aliyonipa ya kuja kumshukuru Mungu hapa mbele. Pia namshukuru Mungu amenisaidia katika masomo yangu. Nilianza mwaka wa kwanza salama, sasa hivi nimemaliza mwaka wa kwanza. Sio rahisi, lakini najua ni Mungu amenifikisha hapa kwa makusudi yake. Namshukuru Mungu kwa nafasi hiyo. Pia namshukuru Mungu kwa upendo ambao anazidi kuonyesha katika maisha yangu na kwenye familia yangu. Namshukuru Mungu ameniponya. Nilikuwa naumwa vidonda vya tumbo. Mara ya kwanza nikaenda hospitali hapa chini, wakaniambia sina shida yoyote, nina amiba. Nikaendelea kukaa nikijua nina amiba, lakini kumbe vipimo havikuonyesha vizuri. Nikakaa muda mrefu, nilivyoona tumbo inazidi kunisumbua, nikaenda kule Aga Khan. Wakanipima, wakaniambia nina vidonda vya tumbo ambavyo ni severe, yaani ambavyo nimekaa navyo muda mrefu, vimekuwa vimekomaa. Nilipata changamoto, nikamwambia baba, nilipata changamoto kweli, kwa sababu nilivyoambiwa vile nikaanza kutishiwa, oh, kama ni severe sio rahisi kupona, sijui utakutana na hiki, utapata anemia. Wakanitishia. Nikamwambia baba, akaniombea. Namshukuru Mungu. Ilikuwa ni morning glory nilifika hapa, afu tena kesho yake asubuhi Jumapili kwenye ibada, mtumishi wa Mungu hapa aliongea, akataja wagonjwa, akagusia kwenye wagonjwa wa vidonda vya tumbo, akatuombea hapa. Baba alinitia moyo, nikaacha kutumia dawa, nikaamini kwa sababu Mungu ni dawa, yaani Mungu yeye ni zaidi ya dawa, maanake nikaamini Mungu ataniponya. Tangia siku ile sijawahi kutumia dawa, na vyakula ambavyo aliniambia nisitumie, nikitumia nitapata shida, na vitumia na sipati shida yoyote. Namshukuru Mungu, sijapata shida yoyote kuhusu tumbo, yaani sijapata changamoto yoyote tena. Naamini ni upendo wa Mungu anaozidi kuonyesha kwangu. Pia nimesimama mbele yenu hapa, ninawaaga, nasafiri naenda Mbeya likizo, naenda kufanya field, nahitaji maombi yenu, tuendelee kuwa pamoja, tusiachane.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipekee napenda kumshukuru Mungu kwa mambo mengi ambayo ananitendea mimi binafsi, lakini pia anafanya kwa familia yangu. Kiukweli nimekuwa nikisimama mahali hapa kumshukuru Mungu na nikuhakikishie kabisa kwamba tunaposimama kushuhudia mbele za Mungu ndivyo anavyotenda zaidi. Nimekuwa nikisimama hapa kumshuhudia Mungu kwa habari ya familia yangu na mimi binafsi. Kila tu ninaposhuhudia lazima jambo jipya litatendeka. Na nimekuwa nikimsihi sana Mungu kwa habari ya familia yangu. Nimekuwa nikiota ndoto mara kwa mara kwa habari ya mauti juu ya familia. Lakini nikija hapa mbele za Mungu namsihi Mungu aondoe ile mauti. Na ni kwa nini mauti iwepo katika familia yetu? Nikawa namsihi Mungu aondoe kabisa ile roho ya mauti. Na kadri ninavyojirudia, labda naweza nikaongea na ndugu mwingine nyumbani akasema nimeota kuna mauti. Naambia tukemee, tukemee. Imefikia wakati Mungu anazidi kudhihirisha ukuu wake, anatumia hata watu mbalimbali huko huko nyumbani. Anaonyeshwa kuhusu familia yetu jinsi ambavyo ina vita, kuna watu wanashambulia familia. Alikuwepo mtumishi mmoja, ni mwana maombi, ni mama ambaye anahusika, yani yeye huwa huduma yake ni maombi, yani popote ambapo anataka, yani hata ukimwambia ninaumwa hapa nyumbani atakufuata hapo kwa gharama zake mwenyewe, ataenda atakuombea. Kwa hiyo ile huduma amekuwa akiifanya hata kwa pale nyumbani kwetu, lakini pia na yeye yuko na watumishi mbalimbali. Siku moja juzi, wiki iliyopita, akawa amepigiwa simu na watumishi wenzake, akawaambia kuna familia fulani huwa unaiombea sana. Ile familia ina vita sana, hasa vita ya mauti. Na wamekuwa wakimshambulia huyo mzee kwa muda mrefu sana ili afe, lakini hafi. Aliambiwa hiyo taarifa wiki 2 zilizopita. Lakini pia jana asubuhi akapigiwa tena simu, akaambiwa Kuna familia unaiombea lakini ina vita sana ya mauti. Kila wanapopambana sana wamuue, wanashindwa. Wanatamani kumuondoa mtu mmoja katika familia yetu, lakini wanashindwa. Hiyo taarifa ikawa alivyopigiwa simu na katika ulimwengu wa roho, yeye mwenyewe akawa ameota ndoto kuhusiana na familia yetu, jinsi ambavyo maadui wanapambana na familia yetu ili kuangamiza familia yetu ambaye ni baba. Na mimi ikawa siku mbili zilizopita nilikuwa nimeota habari ya mauti kwamba katika sehemu eneo la nyumbani uko msiba, lakini sikuonyeshwa ni msiba, yani sikuonyeshwa ni sura ya nani, lakini niliona kusanyiko la familia nzima ambapo tumekusanyika. Nilikataa ile roho ya mauti. Kiukweli ile jana nilivyoongea na mdogo wangu nyumbani, akaniambia mama fulani amekuja hapa, ametuombea, ameomba kwa ajili yenu nyie mlioko huko mbali, ameomba kwa ajili ya familia kwa sababu ameonyeshwa kwamba kuna vita ya mauti. Nikamshukuru Mungu, nikasema asante Mungu kwa sababu unazidi kudhihirisha. Hata ulivyoanza kunionyesha mimi bado niliona ni ukuu wako. Kwa hiyo hivyo nakusihi kwamba uzidi kuomba. Yaani kuna jambo lolote lile ambalo unashuhudiwa wewe kuliombea kwa habari ya maisha yako binafsi au kwa habari ya maisha ya familia ya watu wako, hebu omba kwa sababu Mungu anasikia hayo maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo namrudishia Mungu utukufu kwa ambayo anayatenda katika familia yetu. Lakini pia namshukuru Mungu kwa kipindi hiki cha mitihani yangu. Nilianza mitihani wiki ile iliyopita na wiki hii pia nimekuwa na mitihani. Katika hii wiki ya mitihani hii ilikuwa ni wiki ya practical. Sasa nimekuwa kila asubuhi nikiamka naumwa tumbo. Yaani natokea tu naumwa tumbo, lakini sina hofu yoyote ya mtihani. Hata nikisikia kwamba watu wanasema walimu fulani ni wakali, wanasimamia kwa ukali, ninasema hamna shida, mimi Mungu atanisimamia. Kwa hiyo nikawa nina imani kwamba sina wasiwasi na hakuna mwalimu yoyote anaweza akanitishia. Lakini naamka naumwa tumbo, nikija hapa mbele za Mungu nawaambia Mungu, sihitaji kwenda kule kwenye mtihani nikiwa naumwa. Natamani nikafanye mtihani nikiwa na amani zote kwa furaha, yani nifanye vizuri. Na imekuwa hivyo, kila nikitoka hapa kwenye maombi nikienda kwenye mtihani ninakuwa nina amani, nina furaha na ninafanya mtihani kwa amani kabisa na wasimamizi wangu wanakuwa na amani. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa yote ambayo amenifanyia. Amen.
Haleluya. Na mimi na kila sababu ya kumshukuru Mungu. Nimesimama hapa mbele zenu na mbele za Mungu kumwambia Mungu asante. Ilikuwa ni siku ya Jumatatu, tulianza mitihani ya practical baada ya kumaliza mitihani ya theory. Nilimwambia Mungu anisimamie katika mitihani yangu kwa sababu kukuwa na external ambaye alikuja mwaka uliopita, mwaka wa pili. Yaani alinitisha sana kwenye mtihani na nilitoka yani nalia siku hiyo, yani nikajua kabisa masomo yangu ni basi tena, kwa sababu aliniambia sijafanya kitu chochote kwenye mtihani. Kwa hiyo nilitoka nimekata tamaa na akarudishwa tena. Kwa hiyo nikawa nina hofu sana. Nikasema, "Ee Mungu, namweka mkononi mwako huyu external. Yaani ikiwezekana hata asinisimamie, au akinisimamia basi yani asionyeshe ile tabia aliyoionyesha kipindi cha nyuma ambayo ikanifanya hata nikate tamaa, nikaona nimeshindwa." Basi ilikuwa Jumatatu, nikaenda hospitali, tukaitwa hospitali tukaambiwa kuna wagonjwa. Tulipofika hospitali, yani nilishangaa. Mimi niliwahi kufika kabla ya wengine, lakini yani Mungu, mimi naona tu ni neema ya Mungu. Yani nikakuta watu wote wamepewa makaratasi ya, yani watu wote wengine wakapewa makaratasi ya kukusanya zile information za wagonjwa, maana tunaanza kukusanya information za mgonjwa kwanza kabla ya kumhudumia. Wakapewa wote. Cha kushangaza mimi nikarukwa na yule external. Nikasema basi ngoja nisubiri. Nikasubiri, nikaona sipati mgonjwa pale hospitali, nikasema ngoja nirudi tu nyumbani. Ikapita hiyo siku, ikapita Jumanne, Jumatano nikawa nimepata kibali cha kuja mahali hapa Morning Glory. Nikamshirikisha Mungu, nikamwambia Mungu, nataka yani siku ya leo iwe siku ya tofauti kwangu. Nataka nipate wagonjwa. Dajoi anaelewa kwenye kozi yetu kupata wagonjwa ni kazi ngumu sana, yani kwa sababu tunajitafutia wenyewe, uende kwa mtu umbembeleze wengine, yani hivyo tunapata shida. Kwa hiyo nikamwambia Mungu, nataka leo nikifika nifanye mitihani yote. Mimi nina imani kwamba nitafanya na my external watanisimamia vizuri. Nikafika kweli hapa tukaomba na pia tukapita mbele hapa walivyoita wenye shida, nikamwambia Mungu. Nilipofika asubuhi mida kama saa 4 hivi nikapata mgonjwa wa kwanza, maana tulikuwa tunahitajika kupata wagonjwa wawili wakubwa na mtoto mmoja. Nikapata mgonjwa wa kwanza, nikafanya mtihani. Nilikuwa na connection na wagonjwa wengine wawili. Sasa wakati ninachukua information za mgonjwa mwingine, wale wagonjwa wengine wakawa wamefanyaje? Wakawa wamechukuliwa na watu wengine. Kwa hiyo nikakata tamaa kabisa, nikasema basi labda Mungu hana mpango mimi nimalize kwa siku ya leo. Cha kushangaza, yani hapo hapo nikapata wagonjwa wengine, na nikapata mgonjwa wa mtoto, nikapata na mgonjwa mwingine tena wa kufanyia mtihani. Kwa siku hiyo nikawa nimemaliza kabisa mtihani. Kwa hiyo nikamshukuru sana Mungu kwa sababu alitenda jambo kubwa ambalo sio la kawaida kupata wagonjwa watatu wote kwa siku moja. Mpaka watu wakawa washangaa, "Hey, Naomi umemaliza." Wengine walianza nyuma, nikawa nimewaacha hawajamaliza mtihani, lakini mimi nikafanya mtihani kwa siku moja. Kwa hiyo nikawa nimemshukuru sana Mungu, yani ilikuwa ni jambo la kipekee sana. Kingine pia, hichi kitu kimekuwa kinanisumbua sana, yani nasikia moyoni kushukuru, yani naambiwa kushukuru. Ni miezi sasa inapita, lakini kutoka hapo mbele watu wakiwa nashukuru Jumapili, naona yani kazi ngumu, yani najikuta tu sijashuka hapa kushukuru. Na mshukuru Mungu kwa ajili ya afya ya baba yangu. Ni miaka mingi sana sasa hivi imepita, kama 10 na kitu kabisa. Babangu alipata ajali, akawa ameharibika sehemu za mbavu hizi zikawa zinatoa usaha. Kwa hiyo wakamwambia inatakiwa asafirishwe aende akapate matibabu. Lakini akawa amegoma. Kwa hiyo akawa wamempa dawa, wakampa vidonge vya kuwa anakunywa, ili akiwa anakunywa ule usaha unasafishika. Sio kwamba eti vidonge vinaponya hivyo, hapana. Yani haitakiwa aende akafanyie matibabu. Yani walimpa tu vidonge vya kumsaidia. Basi ikapita kipindi cha muda, yani alikuwa maisha yake ni akunywa vidonge hivyo hivyo kila siku, yani asiache kunywa mpaka atakapokufa. Kwa ikapita siku, zikapita siku nyingi, akaamua, yani akawa ni mtu wa imani sasa, akaamua vile vidonge avitupe kabisa, asivitumie tena. Kwa akaanza akaacha kabisa kutumia vidonge. Baada ya muda akawa ameenda hospitali. Akienda hospitali, akifanyia uchunguzi, anakuta ile eneo ndo linazidi kuoza, yani linasambaa kwa sehemu kubwa. Hivyo hivyo, lakini yeye akawa na imani kwamba Mungu ameshamponya na vidonge ya kutumia tena. Miaka imepita, yani ni miaka mingi sana, yani nilikuwa sikumbuki kabisa, lakini Mungu miezi michache iliyopita hapa Mungu akawa ananikumbusha, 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 mshukuru Mungu kwa hichi kitu, kwa sababu wengi wamepoteza wazazi wao kwa magonjwa, lakini wewe babako bado yupo na kufuata sheria hizo za kwenda kutibiwa, akaacha vidonge, lakini bado ni mzima. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu hata kwa hilo. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Nimesimama kumshukuru Mungu kwa mambo mengi anayotenda katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya uponyaji alionipa. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka ni wiki karibia mbili ipita, ilikuwa wiki ya kongamano, ilikuwa semina ya vijana. Bwana Yesu asifiwe. Nilikaa nyumbani, nikaona kama tujaja kwenye Morning Glory mwaka mzima. Nikataka nimpigie baba, nimwambie baba, naona tujaja kanisani muda mrefu. Lakini ghafla usiku wake ilikuwa ni baada ya ile kwa kama wiki ile kama Ijumaa, ghafla usiku tumbo likanisumbua sana. Tumbo likanisumbua, ilikuwa Ijumaa, yes. Nikapata maumivu makali sana. Nikashindwa hata kwenda kazini. Yaani siku hiyo nilishindwa, nimelala. Hata kula siwezi. Tumbo tu likawa linajaa. Yaani nikajisikia yani kweli hali yangu haikuwa nzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa nikajifikia nafanyaje? Mamangu alikuwepo, akaamka asubuhi akaenda kaninunulia dawa nikameza ile Flagyl. Lakini nikasema sasa nitaendelea na hizi dawa, mimi Flagyl wage nanipa yani side effect yake ni mbaya sana kwangu. Kwa hiyo nikasema mimi vidonge sivimezi tena. Kameza tu dawa ya maumivu nikalala. Nikalala yani siku nzima ile Ijumaa nimelala. Jumamosi na penyewe nikaamka nikajikongoja hivyo, lakini namshukuru, nasema Mungu asante kwa kuniponya. Nikaenda mjini nikafanya shughuli zangu nyingine nikarudi, lakini ikifika usiku hali inakuwa mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile Jumamosi usiku, asubuhi nikasema lazima nitaenda ibada ya kwanza. Nikaamka mapema kweli, nikasema ngoja nijikaze. Nikasema sasa nikilala hivi nazidi kuumwa, nikasema ngoja nifanye kazi. Nikaamka nikafanya usafi, nikafanyaje. Lakini roho ikaanza kunishuhudia, unachelewa ibadani, unachelewa ibadani. Nikasema Mungu ngoja nikimbie. Yani lakini nikaja yani na geti ndani yangu sema Mungu naomba unisamee nimechelewa ibadani. Kweli nilifika ibadani kwa muda wa kuchelewa. Nilifika yani moyo wangu hauna amani. Nikasema ndio maana Mungu hata saa nyingine tunapata mapigo kwa sababu tunakosa utii, yani angalau hata nilivyochelewa ibadani. Kweli nilifika nilikaa, lakini ibada nzima mimi ndani yangu nilikuwa naomba Mungu naomba unisamee, Mungu naomba unisamee, naomba unisamee. Yaani tumbo hapo limejaa, yani limejaa kweli, yani limevimba. Mtu akiangalia sana, labda huyu ni mjamzito. Yaani tumbo linaniuma kweli. Nikakaa hapa, mchungaji Shengoma akawa anafundisha. Alifundisha neno moja ambalo nililishika kuhusu yani vijana. Akamsimamisha dada Joy, akamwambia kama nyie inatakiwa mtunge nyimbo mpya ambazo zitakuwa yani zina utukufu wa Mungu. Na akawa anasema hivi siwe tu nyimbo, kwani mnashindwa Sasa nikaa nasema ina maana yani rohoni mwangu kila siku tuimbe wimbo mpya, kila siku tu. Sasa nikaanza yani kila siku tu tuna nyimbo mpya, ina maana hizi nyimbo nyingine hazitakuwepo. Nikasema lakini ni mafunuo yake, kwa sababu yani mtu saa nyingine mchungaji Shengoma anapokuwa anahubiri saa nyingine usipokuwa makini yani, lakini nikasema lakini ni mafundisho, ni mafunuo yake. Lakini sasa Mungu ninaomba unifundishe sasa nielewe. Nikawa naelewa, lakini ghafla tumemaliza ibada, mchungaji akawa anataka kusimama. Akasemaje, naomba ule wimbo urudiwe, sijui uliowekwa, sababu siku nilichelewa, sikuwepo kwenye sifa, ule wimbo ukawekwa kwa na display. Kweli ulikuwa ni wimbo mpya kwangu. Ghafla nikawa nafuata zile line zake, ni wimbo uliokuwa na nguvu ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wimbo ulikuwa na nguvu, uliimba kwa muda mchache, lakini nilishtukia msisimko. Yaani pale akisema you are concrete, yaani nilisikia msisimko wa ajabu alipokuwa akiimba dada, nikasikia msisimko wa ajabu. Ghafla nikasikia nikasema Mungu wangu. Roho ikaja katika sifa, Mungu analeta uponyaji. Kwa hiyo mchungaji alikuwa na maana. Nyimbo mbalimbali, kuna nyimbo ambazo zinaweza zikafungua watu. Kwa hiyo Mungu mimi akageuza wanaimba, lakini mimi akaanza kunifundisha kwa lile somo alilokuwa anasema wanatakiwa nyimbo, akasema do you see that nyimbo hii ilivyokufanya wewe uponyaji, je, zikitokea nyimbo nyingine itakuwaje zaidi kwa watu wengine? Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli nilimshukuru Mungu. Yaani niliondoka moyo wangu una furaha. Nikasema Mungu wangu, kumbe uponyaji unakuwa hivi. Unajua kuna ile yaani nikashukuru Mungu. Nikafika nyumbani Mungu akaniambia mbona una furaha hivi? Nikasema nimepona, nimepona. Akasema nikasema nimepona, mimi ni mzima. Bwana Yesu asifiwe. Lakini shetani alivyomjinga, yani akarudisha tena eti maumivu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani yakaanza kurudi, lakini somo lingine lililopita kama wiki moja mchungaji alikuwa anafundisha, nikaanza kuyakataa mahubiri ya shetani, nikayakataa mahubiri ya shetani, nikasema namshukuru Mungu, mimi ni mzima, mimi nimepona, wala mshahara wangu hautatumika kwa ajili ya matibabu, wala sitafanywa kitu kingine kibaya. Lakini namshukuru Mungu mpaka leo mimi ni mzima na ninaendelea vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Amen. Pigie Yesu makofi. Pigie Yesu makofi tena. Basi tusimame pale tulipo, simama pale ulipo. Asante, asante, asante. Tumekuwa na shuhuda mbalimbali, tumekuwa na kipindi kizuri sana sana sana. Niliwaomba radhi kwamba siku za Jumamosi, siku nyingine tukichelewa kutoka tusijisikie vibaya, kwa sababu natamani Jumamosi mtu ashuhudie mpaka kwa undani. Ashuhudie, kwa sababu ndio siku pekee ambayo tumeitenga maalum kumwambia Mungu nini? Asante. Kweli Jumapili tunakimbizana, lakini Jumamosi basi tujipe nafasi. Basi Mungu akubariki wewe ambaye uliyeshuhudia, Mungu akubariki sana. Sasa tutakwenda kwenye kipindi kizuri cha kwenda kumsifu Mungu wetu, na kisha tutakwenda kumwabudu Mungu wetu. Naomba tutakapokuwa tukimaliza kwa dakika chache sana, mwambie Mungu asante. Jumuisha ibada nzima ya wiki nzima. Watu wameshuhudia hapa, wamekoswa na ajali za pikipiki. Fikiria hebu watu wao tusingekuwa nao siku ya leo. Wameshuhudia wengine wazazi wao jinsi ambavyo Mungu amefanya kwao, wengine wameshuhudia uponyaji jinsi ambavyo Mungu amewaponya, wengine mambo mbalimbali watu wameshuhudia mahali hapa. Na wewe pia inawezekana uliopo kule una shuhuda zako nyingi mbalimbali. Lakini pia kumbuka kitu kikubwa sana tunaposhuhudia, sio tu kwa ajili ya hao wanaokusikiliza, lakini kwa ajili ya Mungu anayekusikiliza. Amina wapendwa. Sasa tukamwambie Mungu alikuwa anasikiliza shuhuda zetu mahali hapa, tumwambie Mungu asante. Tukaimbe, tukasifu, tukaimbe, tukaabudu, na kisha baada ya hapo tutakuwa tutaingia kwenye maombi kwa dakika chache sana, lakini tumwambie Mungu asante.
Haleluya, mpigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Yesu wangu, Yesu wangu, umenipa amani moyoni. Yesu wangu, Yesu wangu, umenipa amani moyoni. Yesu wangu, Yesu wangu, Yesu wangu, umenipa amani moyoni. Yesu wangu, Yesu wangu, Yesu wangu, umenipa amani moyoni. Yesu wangu, Yesu wangu, umenipa amani moyoni. Yesu wangu, Yesu wangu, umenipa amani moyoni. Yesu wangu, Yesu wangu, Yesu wangu, umenipa amani moyoni. Yesu wangu, Yesu wangu, Yesu wangu, umenipa amani moyoni. Yesu wangu, Yesu wangu, Yesu wangu, umenipa amani moyoni. Haleluya, piga makofi kwa Yesu. Haleluya. Yesu wangu, Yesu wangu, Yesu wangu, umenipa amani moyoni. Yesu wangu, Yesu wangu, Yesu wangu, umenipa amani moyoni. Yesu wangu, Yesu wangu, Yesu wangu, umenipa amani moyoni. Yesu wangu, Yesu wangu, Yesu wangu, umenipa amani moyoni.
Haleluya, piga makofi kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Inua mikono yako tukamshukuru Mungu wetu tukimwambia asante. Asante. Asante Yesu. Asante. Asante, asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante. Asante.
Kwa ulinzi wako kwenye maisha yetu Bwana. Asante kwa kutuponya na
Mungu asante, mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante. Asante kwa ajili ya uhai, asante kwa ajili ya uzima, asante kwa ajili ya uponyaji, asante kwa ajili ya nguvu, asante kwa ajili ya mafanikio ya kiroho, asante kwa ajili ya mafanikio ya kimwili, asante kwa ajili ya mafanikio ya kimaendeleo. Endelea kumwambia Mungu asante, mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante. Endelea kumwambia Mungu asante. Asante kwa ajili ya familia, asante kwa ajili ya kazi, asante kwa ajili ya biashara, asante kwa ajili ya yote. Baba, tunakuja mbele zako tunapohitimisha wiki hii Baba ya kuwa na ibada za Morning Glory. Tunasema asante kwa sababu Bwana umesema nasi kipindi cha wiki nzima, ukatufundisha habari ya utumishi, na hatimaye Bwana pia ukatulinda na mambo mbalimbali, ukatuponya na mambo mbalimbali. Watu wako wameshuhudia hapa matendo makubwa ya ajabu ambayo Baba umewatendea. Tunasema asante Bwana, tunasema asante, asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa utukufu wako, asante kwa yote ambayo Bwana umeendelea kuyafanya. Lihimidiwe jina lako Baba. Tunakuja mbele zako, tunakushukuru wewe, tunakuhimidi wewe. Ni katika jina la Yesu Baba tunasema asante, amen. Pigie Yesu makofi tena. Asante, asante Baba, tunakuja mbele za uso wako siku na wakati uliokubalika. Asante Baba kwa ajili ya ibada njema ya siku hii ya leo. Asante kwa kuwaleta watu wako tena katika nyumba yako, na asante kwa kipindi kizuri cha neno lako ambako umemtumia mtumishi wako kutufundisha juu habari ya umuhimu wa kwetu sisi kukushukuru wewe. Na sasa Baba, tunapohitimisha ibada hii tunasema tena asante, asante kwa mambo mengi, asante kwa ajili ya kulilinda kanisa lako, asante hata kwa ajili ya ujenzi wa kanisa unaoendelea, asante hata kwa ajili ya yote ambayo Baba umeendelea kutufanyia. Tunasema asante na kabisa nakabidhi watu wako wanapoondoka mahali hapa Baba kwa uelekeo mbalimbali, tukikabidhi pia ibada za siku ya kesho Jumapili. Walete tena watu wako mahali hapa Baba, tukapate kuungana tena mahali hapa kwa ibada zote za siku ya Jumapili, katika jina la Yesu Kristo. Baba, sote tunajikabidhi mikononi mwako sasa. Sote tuseme amen. Amen. Hebu mshangilie Mungu tena.